Habari gani mwanafamilia wa Tujeza Online, ni wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na OMMYDIMPOZ pamoja na Shilole. OMMYDIMPOZ bana ameamua pia kuingilia kati hii sakata ambayo iliyopo kati ya Shilole na mwanaume wake Rom 3D na wengine wote ambao washawahi kupita kwenye mikono ya Shilole. Unajua Shilole sasa hivi ni kama vile anafanya tu maamuzi kwamba nataka niwe na fulani basi ndo anakuwa naye, vitu kama hivyo. Kwa hiyo this time yeye ameamua kuachana na aliyekuwa mume wake, namzungumzia Rom 3D, na amekuwa na mtu mwingine tena. Sasa OMMYDIMPOZ pia ameguswa hicho kitu, kwa nini dada yetu anawabadilisha wanaume. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, OMMYDIMPOZ ameweza kuandika ujumbe ambao unaonyesha kabisa hajapenda kitendo cha Shilole kuonekana anabadilisha wanaume, akiamua tu kukuacha basi anakuacha. Na yeye moja kwa moja amehusisha kuhusiana na mambo ya fedha, kwamba ukiwa huna pesa bana, hapo mwanamke ana pesa basi ujue utateseka sana. Yaani yeye maamuzi tu akiamua leo nifanye hiki basi anafanya. Huyo ni OMMYDIMPOZ na ameweza kuposti picha yake safi kweli kweli na video zinaonekana hapa akiwa ndani, akiwa amevalia amependeza kweli kweli, alafu na magari yake hapa. Huyu hapa OMMYDIMPOZ akisema kwamba zamani nilikuwa najua ukipendana na mwanamke basi natosha, kumbe kuna kumpandisha Kilimanjaro na kumpa hela. Vijana tupambane, la sivyo Shilole atatunyanyasa sana. Huu ni ujumbe wa kwake OMMYDIMPOZ, anakwambia kwamba zamani yeye bana alikuwa akifikiria kwamba yani ukimpenda mwanamke inatosha, lakini this time unaambiwa mpaka umpandishe mlima Kilimanjaro, manake umfikishe kileleni kule juu, halafu na pia pesa umpatie. Kwa anakuambia kwamba jamani vijana tupambane, la sivyo kina Shilole watatunyanyasa sana. Unajua zile. Kwa hiyo huyo ni OMMYDIMPOZ anakuambia hivyo, jamani tubadilike. Huyu hapa Bahati Kenya akaja kumwambia kwamba umekuwa sasa brother. Huyu ni Bahati Kenya, msanii kutoka nchini Kenya. Lakini Shilole mwenyewe akaja akamwambia ila OMMYDIMPOZ wewe, akanyosha mikono afu akacheka. Maanake Shilole mwenyewe ameelewa kitu ambacho amekiandika OMMYDIMPOZ. Huyu hapa Jaiva akasema kwamba away. Huyu akasema kwamba na mimi siku moja nimiliki gari kama ya Omari inshallah. Wasema kwamba kwa nini Shilole jamani anawatesa vijana? Wasema Kilimanjaro tutafikishwa na hawa malofa ise. Wasema hii punchline kali sana ise kama ya Niga J. Nimeelewa sana ulichokiandika. Of course wanawake wa siku hizi bana, akikuzidi uchumi ujue umeteseka, huwezi kuwa na furaha tena kwenye mambo ya kwichi kwichi. Unasema kwamba ni kweli Omari, ulichokiandika ni kweli kabisa. Unasema kwamba FC, mbona caption inaenda kabisa inauzika hii. Unasema kwamba hawa ndio wanasababisha tuzidi kuona maisha ni magumu, kumbe wala sio kweli. Wanawake bana wanaamua tu leo awe na nani na kesho awe na nani. Lakini kumbukeni mnatukosea sana, tunaumia. Wasema kwamba tusisukumane kwenye foleni, kila moja na zamu yake itafika. Mimi naamini zamu yangu itafika ya kuwa na huyu dada Shilole. Kwamba Shilole ni mtu ambaye yeye anachukua vijana, kwa hiyo kila kijana sasa hivi anakwambia zamu yake itafika. Kwa hiyo si haina haja kwanza kusukumana kwenye foleni kwamba mimi nataka kwenda kwa Shilole haraka, lakini itafikia wakati hata pia ambaye yupo naye unaambiwa ataachana naye na atakuwa na mtu mwingine tena. Kwa hiyo vijana wanakwambia ni swala la muda tu, tunasubiria tuone, anytime linaweza likatokea. Wasi kwamba tena akifika Kilimanjaro lazima DAWASA ihusike. Mbona mimi sipati mchumba, kwani nina kasoro gani? Wasi kwamba Shilole tu na Isha Mashauzi, mimi kikweli siwawezi hao watu, wanapenda vijana kweli kweli. Wasi kwamba nani kaona taa ya mafuta inawaka? Okay, wataalamu wa magari hawa. Wasi kwamba mbona mimi sipati hata wa kucheza naye jamani? Naona kama vile Shilole anafaidika kweli kweli. Wasema sema nini OMMYDIMPOZ uko na utani wa ngumi kweli kweli. Shilole atakuja kuue. Atakuja kuue. Wasema da, ila Shishi bana ni wa moto kweli kweli. Mimi mwenyewe nimemnyoshea mikono.
Ngoja nipambane nije nisukume gurudumu kama la mwamba hapo. Wasema bro, ngoma mpya lini jamani? Okay. Mashabiki wa OMMYDIMPOZ wanauliza lini unaachia ngoma mpya? Wamemiss kusikia ukiimba. Wasema nimeshawahi hiyo nafasi jamani. OMMYDIMPOZ una utani wewe hapo sasa. Hiyo gari ya wazi ukifika kwenye foleni sijui inakuwaje. Sio kwamba sawa kaka OMMYDIMPOZ tumekuelewa, uko vizuri, tajiri wa kibongo. Basi kwamba chuma iko full tank. Chuma iko full tank. Basi kwamba jamani, OMMYDIMPOZ anaishi kistar kuliko star yoyote hapa Bongo. Okay? Ni mtazamo pia. Basi kwamba kwa hiyo kaka kutoa kale ka password utake. Haya bana OMMYDIMPOZ tunakuelewa sana, lakini mimi nishabikia kwa namba moja. Basi kwamba Shilole siku hizi ameshakuwa mtu wa hovyo, anapanga tu leo awe na nani, anapanga kesho adeti na nani, lakini yote kwa yote ndo maisha yalivyo. Kwamba yeye ndo anaamua leo awe na nani na kesho awe na nani. Kwa hiyo anakwambia kwamba ni maamuzi yake na wala hapangiwi na mtu yeyote. Of course ukiwa na pesa unapanga kama nilivyosema. Kwa hiyo ukiona huyu hapa anazingua, basi unaachana naye na unaambiwa tafuta pesa, kwa sababu pesa ndo inaamua kwamba leo niwe na huyu, kesho niwe na yule. Unajua zile. Kwa hiyo ni maamuzi tu, ni maamuzi kweli kweli. Wasi kwamba nani kaona gari ya OMMYDIMPOZ? Okay. Wasi kwamba OMMYDIMPOZ una utani na Shilole wewe, atakuja arushe ngumi baadaye waanze kusingizia watu ni wabaya. Tulia mzee, tulia. Wasema kwamba nasemaje, ni swala la muda tu, na mimi zamu yangu itafika, nitakuwa kwa Shilole tena muda si mrefu. Shilole mlezi wa wana. Okay, akiwasikia no dada anajua kuchambana ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo mkiendelea kumfuatilia hivyo mtakuja mkutane nacho. Wasi kwamba Shilole kama Shilole, mzee wa pachika pachika pachua. Kwa maana yake anaweka na kutoa. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, ilikuwa ni mawazo ya OMMYDIMPOZ ambayo yanakwambia kwamba zamani alikuwa akifikiria mwanamke ni kumpenda tu, lakini kumbe kuna jukumu kubwa sana, umfikishe mlima Kilimanjaro, lakini pia umpe pesa. Anakwambia kwamba vijana tutafuteni pesa jamani, la sivyo kina Shilole watatutesa sana. Yaani watakuwa wanaamua tu kubadilisha wanaume kwa sababu wewe unakuwa hauna uwezo wa kumhudumia vile ambavyo yeye anataka. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini asitopita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia tena.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.